Yes, bwana, tuna bwana harusi mpya in town na nadhani miezi kadhaa nyuma tulikuletea story kuhusiana na ile the way Ringo alivyokuwa anatafuta michango, anaenda kuwapa watu habari kuhusiana na harusi yake na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini harusi ilivyopita, kuna namna fulani hivi ile harusi ilikuwa ina drama, ina mambo mengi, heka heka nyingi, na moja kati ya vitu ambavyo vilizua gumzo ni kuhusiana na Ringo yeye kuchelewa kwenda kanisani. Na kama haitoshi pia napo walikuwa wanasema kwamba biharusi dakika za jioni kabisa aligoma eti kuolewa. Sasa sijui hizi ni kiki jamani au inakuwaje, lakini uzuri ni kwamba kwa sababu tuko na Ringo hapa atuambie what happened, ilikuwaje kwamba kuna namna ambayo bibi harusi alisema no, I can't do this anymore, I don't want you, ama ni vipi Ringo?
Siku zile kusema kweli kulikuwa kuna foleni kubwa. Kulikuwa kuna foleni kubwa, lakini pia isitoshe bibi harusi alikuwa amechelewa sana kanisani. Yaani amechelewa sana, mimi ndo nilikuwa nimewahi kufika, na ndio maana uliona kuna skendo inatembea kwenye mitandao anasema bibi harusi alikataa kuja kanisani. Yaani ule uongo aliutunga wenyewe kwa sababu tayari mchungaji alikuwa tayari kidogo, yani hata mimi pia niliona da mchungaji wangu nimeshamwangusha kiukweli. Kwa hiyo wale wakatumia technique yao, kumbe walichelewa wenyewe saluni, unajua mambo ya wanawake. Kwa ndo pale sasa ikawa imetangazika kwa bibi harusi amegoma kuja kanisani. Mpaka leo hiyo mambo yananitafuna kwenye mitandao, nikimposti mke wangu watu wanaanza kuongea, wewe hakupendi huyo, mbona alisusa kwenda kanisani. Kwa hiyo tulichelewa pia, wao walichelewa, kwa hiyo tulichelewa kutoka kanisani, lakini pia barabara zetu changamoto hizi. Barabara zetu changamoto. Ndio maana tukaingia pale, si ilikuwa saa 2 ile tuliingia pale nakumbuka.
Saa 4 usiku bwana.
Saa 4 usiku eh? Haikufika saa 4 bwana. Ilikuwa kama mishale ya saa 2 nakumbuka, kuelekea labda na saa 3 huko. Lakini fresh, unashukuru Mungu kwa sababu mwenye ukumbi alituambia bwana, kwa sababu nyinyi ni watu wangu wa karibu, basi nyinyi hata mkitaka kupeleka mpaka asubuhi fresh.
Hapa unataka kutumia nafasi hii kuzungumza na Watanzania ambao pengine wanaendelea kupotosha kuonekana kwamba labda mkeo ni kama alichanja mbuga, watu wakamsii ndo akaja.
Kweli kabisa. Na
Unapenda kuambia nini na wengine ambao pengine wanaendelea kuvumisha? Umesema inakutafuna na hata ukiposti watu wana comment kwamba una lolote, umelazimisha ndoa ya kulazimisha.
ni kweli. Na mimi naendelea kupost. Ni kweli. Mimi kikubwa niwaambie mashabiki zangu kwa mke wangu ananipenda na mimi nampenda pia. Lile ni swala tu la tekniki tu alilicheza baada ya kuchelewa kanisani, hilo ni jambo la kwanza. Alafu pia kwenye imani ya kanisa, ina maana kwa sisi Wakristo pande wetu, mchungaji anauliza pale kama mwanamke amekubali, kuna kama ana pingamizi. Ina maana kama aliona, aliulizwa zaidi ya mara 3 na mchungaji na akasema hana pingamizi, nampenda mme wangu. Kwa hiyo inatosha kusema amekubali kuolewa na mimi. Lakini angekuwa amekataa, ina maana angekataa pale pale kanisani.
Sawa, bana, as I told you, harusi bana ya Ringo ilikuwa na heka heka nyingi, drama, lakini sometimes unaelewa watu maarufu bana lazima wafanyage vitu katika hali ya kwamba ya heka heka, ndo sisi ambavyo vitu tunavyovipenda, kwa sababu at the end of the day wakifanya vitu katika hali ya upole na utaratibu vinakuwa haviendi sawa. Na moja kati ya vitu ambavyo mimi nilivipenda kwa ukubwa wake ni time ambayo kamati yake pamoja na Ringo walipokuwa wanazunguka kwenye kugawa kadi, kuwapa taarifa mastaa ikiwemo Nandy, Billnass, Chino, Shilole, na waligawa pesa. Watu tuliona kipindi kile viklipu vile vilikuwa vina trend trend, watu wakawa wanagawa pesa, watu walijitoa kwa Ringo. Lakini mwisho wa siku, siku ya harusi, kuna namna ambayo kamati haikutaja kiasi cha pesa ambacho kutoka kwenye ule mihangaiko yote, lakini mwisho wa siku hata zawadi pia napo hatukuiona kutoka kwenye kamati. So kuna namna waambia tukaanza kufikiria kama what happened, kwa sababu mwisho wa siku kama walizunguka kwa wasanii wametoa pesa ndefu, mbona zawadi hazikutajwa? Lakini mwisho wa siku hata hiyo naniliu hizo pesa pia napo kiasi hazikutajwa. Zaidi tulichokiona kwamba wamenunua kiwanja kwa ajili ya Ringo na mke wake Vikindu. Lakini kwa sababu tuko naye hapa sio mbaya tukapata hizo details. Au kamati wamekula pesa eti.
Mimi bwana kusema kweli sasa hivi ukiangalia mimi umri unaenda, kwa hiyo lazima sasa kama umri unaenda tena inakuwa tena mimi sio tena kama kijana tena. Sasa hivi najiweka kwenye kikundi cha wazee. Umeona bwana? Mimi plani yangu kubwa bwana ni niwe mfanyabiashara mkubwa. Na mfanyabiashara niliwaambia wenzangu, mimi sihitaji hela mkononi. Kwa hiyo ninachokitaka sasa hivi ni kupata eneo, ikiwezekana mimi napenda sana kufuga samaki, napenda sana kufuga kama kuku au mbuzi na nini. Kwa hiyo niwaambia nitafutie kiwanja, umeona, kizuri ambacho mimi nitakuja kufanya miradi yangu mwenyewe. Kwa hiyo ile kunichukulia kiwanja na maana mimi mwenyewe kwenye kauli yangu mimi kwambia katika hela itakayobaki kwenye kamati mimi nataka 1 2 3, kwa sababu lazima wakuulize wewe zawadi gani unataka. Kwa hiyo mimi sikuwaza vitu vingine, si gari nini na nini, mimi niliwaza kwanza kiwanja ili kufanya mambo yangu ya ya biashara. Umeona bwana eh? Lakini pia nawashukuru watu wote, lakini kama nilivyokuambia pia watu walizidi pale, sio 300, wamezidi karibia 400 na ngapi huko. Pia ile nayo ilitukosti pia kwenye vinywaji, vinywaji vilikuwa vinakatika, inabidi tuagize, kuna gharama zingine zilikuwa zinaongezeka. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi walionisupport wote, Mungu awabariki sana. Kama yani Chino hakuwepo siku zile, nadhani ilikuwa na dharura, Bernasi hakuwepo, Shilole alikuwepo pale, lakini wote kwa ujumla tuliwashukuru sana sana. Pia kama ulikuwepo pale alishukuriwa Bernasi, Chino, wote tuliwakumbuka kiukweli. Na mimi naendelea kuwaombea sana kwa sababu walichokifanya kwenye maisha yangu ni kitu kikubwa, nitaendelea kuwakumbuka sana kiukweli.
Kiwanja Vikindu eka ngapi?
Na.
Watu wamefika mbali kidogo, wanapiga mchepuo, wanasema hela zote zile kwenda kuchukua kiwanja Vikindu cha 1,700,000.
Na.
Kweli?
Kutokana na hela yako ilobaki kwenye zawadi, mengine ni siri yangu mimi mwenyewe. Unajua kuna maisha baada ya harusi, umeshanielewa sijui eh? Kwa kuna hela nyingine mimi mwenyewe baada ya harusi nimeanza maisha mapya, lazima uwe na kitu chochote mfukoni eh? Kwa hiyo nimechukuliwa eka 3 Vikindu, nashukuru Mungu, kwa hiyo ndo napambana. Na mimi mwenyewe binafsi kama nilivyokuambia, mimi napenda sana kuchukua viwanja, na kiwanja kingine kiko Chalinze, nacho ni eka 1 Chalinze kwa Mwarabu pale. Kwa hiyo mimi napenda sana baadaye nifanye sana biashara, napenda sana. Mimi mfugaji, napenda kuwa mfugaji mkubwa sana hapo baadaye.
Kiwanja cha zawadi kamati walichokupatia kinaweza kikawa kina thamani ya kiasi gani hiyo eka 3?
Kutokana mimi ni siri yangu kile ki pocket money ilobaki, kwa sababu si ndio hela yako hiyo hiyo ulochangiwa. Kwa hiyo mimi najua kama anavyokuaga, mimi ni muumini sana kutaja vitu vyangu, kutaja mambo yangu. Napenda sana kuweka private. Lakini Mungu wangu anajua ni plani zangu na vitu vyangu. Najua inakuwa sio vizuri wakati mwingine mimi kuongea hivi, kuna shabiki mwingine anajitolea labda kwenye YouTube yako, anajinyima, anakuja kukuangalia. Leo hii nikimwambia mimi bwana na kitu fulani na kitu fulani, naweza nikawa namkatisha tamaa au namvunja moyo. Ataona kama labda Ringo anajisikia.
Kwani unajisikia bwana unajivunia kwa sababu tunaona wasanii wanataja milioni 20, milioni 30. Aya, okay. Pote ya pote. Tuambie tu kiujumla. Harusi yako imegharimu kiasi gani cha fedha mpaka imekamilika, watu wamekula, wamekunywa, wasiochanga na wao wakacheza na wakalewa, wakaondoka wajitambue.
Mimi kutokana na umri wangu kama nilivyokuambia, sasa hivi mimi ni mkubwa, sema nimedumaa tu hivi. Kwa hiyo ina maana kumbukumbu pia zinapotea. Kwa hiyo mimi nasema ukubwa wa shughuli ina maana watu waliuona wenyewe. Unajua pale unakadiria kabisa watu, wanakwambia kabisa watu walivyokuwa wengi, mtu anakadiria kabisa, najua hapa huyu katumia gharama au vipi. Lakini pia niseme tu hivi vitu mimi niweke private, lakini nikianza biashara zangu hizo ina maana mashabiki watajua tu kuja kunisupport. Lakini kwa sasa hivi kutaja na 1 2 3 huwezi kujua adui yako nani wakati mwingine. Huwezi kujua adui yako nani. Unataja leo biashara unashangaa kila kiwanja chenyewe ukioni. Unashangaa kiwanja kimeibiwa, unajiuliza kimeibiwaje kiwanja? Watu wamebebaje? Kuna watu wana nguvu zao, mimi sikufichi. Mimi nishaona matukio mengi sana mabaya mimi nishayaonaga. Kwa hiyo sitaki kutaja vitu vyangu hivi, kesho na kesho kutwa akaja kunikuta.
Sawa, lakini kwenye kamati ujue wanasema bwana harusi yetu sisi tuna milioni 20 ndio kamati namna gani, na makusanyo labda ilikuwa milioni 15, kwa hiyo tuko chini ya viwango. Harusi yako ilikuwa kwenye mategemeo yale yaliyopangwa, yalizidi au ilikuwaje?
Yalizidi kama nimekwambia, kama mtu mkali wenu kaja na watu watatu na hajachanga hela yoyote, huwezi kumkataza.
Kwenye hela sasa tuzungumzie, acha watu walozamia.
Kwenye hela yani unamaanisha
Kwa maana mlikusanya kiasi gani cha fedha kwenye harusi yako?
kwenye mzunguko. Ndio hiyo mimi nasema niweke private kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa unaweza ukataja hapa afu kuna wanakamati wengine wakaona huyu bado ana hela nyingi, tukaanza kukabana. Umeshanielewa sijui eh? Lakini kwa kifupi tunashukuru Mungu jambo lilienda sawa, kwa sababu mimi naamini hata wale walionichangia walikuwa wanatamani kuona jambo kubwa. Kwa hiyo na kweli wameliona jambo kubwa, hiyo nayo inatosha kabisa hiyo.
Una lolote la kuambia Watanzania baada ya kukamilisha shughuli yako, labda pengine
Kilichobaki kuna maisha baada ya harusi. Kwa hiyo mimi nawapenda mashabiki zangu. Kuwa mimi nimeoa haimaanishi kama kuna kitu kitabadilika. Ina maana ndo kazi inazidi kuendelea kwa sababu majukumu yameongezeka. Kwa hiyo sasa hivi watanikuta huko kwenye mitandao. Sasa hivi nipo kwenye YouTube pana, nishaanza series yangu mpya inaitwa Bwana Harusi pia. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe watu changamoto za harusi. Kwa hiyo tayari ipo kwenye akaunti yangu inaitwa Ringo Mwarabu, Ringo Sabufa.
au ndio ushaanza kusahau?
Ringo Sabufa ni umri. Ni umri nao unaenda.
Ringo Sabufa, ka subscribe, ka bonyeza kengele kile.
Naam. Comment, kushare wao sasa.
Kwa hiyo
Mpaka sasa usha upload episode ngapi labda?
ndio ya kwanza nimeanza kutupia jana. Jana tu ndo nimeanza rasmi kwa sababu sasa hivi ndo nimetulia. Hapa mwanzoni tangia nitoke honeymoon nimepumzika kama siku 4 hivi ndo nimeingia moja kwa moja kwenye kazi.
Na honeymoon ulienda wapi?
Nilikuwa hapa baadaye. Unajua mimi sikutaka kuweka mambo mengi kwa sababu huyu mwenzangu mimi nimeishi naye kabla ya ndoa, ina maana tushakaa miaka kama 6 hivi au 7. Kwa hiyo tushazoeana tena kwa sababu kupoteza gharama za nini. Kwa hiyo nilikaa
Mbona Tina anasema honeymoon umeenda Mikumi? Mbona tuficha?
Mikumi mimi yani tuseme kama Mikumi mimi sihesabu kama honeymoon sana kwa sababu nilienda kukaa siku 2 tu. Nilienda kidogo kuonesha mbuga za wanyama. Sikutaka sana kuonyesha mambo hayo. Unajua mimi kama nilivyokuambia sipendi zile wanaita Kiingereza nini? Ku show off we.
Off.
Umeona mimi sijasoma, sio mzuri sana huko. Kwa hiyo nisipenda sana ile ku show off na nini na nini. Kwa hiyo mimi nilirudi, ila sana muda mrefu nilikaa pale Green pale Tabata hotelini pale ndo nilikaa muda mrefu pale. Kwa nazoea zoea kupanda lift. Nilisumbuka na kikadi chao cha kufungua lift kilinitesa kile.
Okay, bwana mimi nadhani tumemaliza ama kuna
Bwana mimi shukrani sana mwanangu. Mimi nashukuru sana kwa support yenu Wasafi, na maana mpo bega kwa bega siku zote, mpo na mimi tangia tunaanza, mpo pamoja na sisi. Mimi nawaombea isiwe kwangu mimi tu, hata kwa wasanii wengine tu support bwana, ndugu zenu sisi. Tunawapenda sana. Tunawashukuru sana ndugu zetu bwana. Na
sawa, umependeza. Swali hii inaenda kama kwenye wind hivi nakataa.
nakataa, ila sana sana hii nimekopi sana kwa rais wa China yule wa Korea yule. Wanaita nani, Kim Jong Un. Ndo hivyo yani. Ndo mapigo yangu ya sasa hivi haya.
Simama juu hapo.
Hapa. Ndo mapigo yangu ya sasa hivi haya. Umeshaelewa eh? Rais wa Korea. Na mtu yoyote akiiga hivi kwa Tanzania mimi namfunga.
Bwana, kwa mtu yote atakayeniiga mimi simfungi.
Mimi nitamfunga tu. Hizi zina copyright yani. Zina copyright.
Mimi simfungi kwa sababu maelekezo ni Duma OG. Pale maduka nguo ni Mwananyamala A, njia ya hospitali. Sio hospitali kwenda kutibiwa, ni hospitali kuingia kwa Duma OG.
Kwa Duma.
Hiyo ni njia tu, maelekezo nakupa.
Ni Duma huyu mwenzetu. Msanii mwenzetu.
Msanii mwenzenu ambaye anamiliki duka la nguo, maduka ya nguo.
Yaani ukiona jambo lile kiukweli unafurahi. Yani mimi nikiona msanii amefanya jambo kubwa la maendeleo nafurahi kiukweli. Tunatakiwa tuige mifano ile, sio ukiona mwenzako ana maendeleo wewe unaweka lo. Unatakiwa wewe upate uchungu, umuombe Mungu sasa. Kama mimi kinachotakiwa sasa hivi labda sina duka la nguo kama vile, natakiwa nimuombee dua sasa kwa Mwenyezi Mungu Duma amsogeze zaidi pale alipo, alafu mimi aniweke pale kwake na mimi nifungue lile duka afu yeye amsogeze zaidi. Tunatakiwa tuombeane dua za namna hiyo. Sio kuchukiana.
Maelekezo.
Nikizalaulika mimi sina hela, ina maana imezalaulika sanaa nzima. Hata mwingine anataka kuigiza, mzazi atamkataza, sanaa haina chochote. Sio, umeelewa ndugu yangu eh? Kitu kama hicho. Mungu ambariki bwana.
Okay. Wakati Baraka anaendelea kuzipata, basi wewe thubutu kwenda kwenye hayo maduka ya Duma OG, unaendelea kusupport wasanii, lakini pia unaendelea kusupport biashara zinazotokana na Tanzania, lakini pia unaendelea kujisupport mwenyewe kwenye muonekano, maana bila muonekano utakuwa mhalifu. So unavaa vitu ambavyo havieleweki, vinavyoeleweka vipo Duma OG, Mwananyamala A pamoja na vijana pale. So vaa, pendeza, wa follow Instagram, wanafanya deliver mikoa yote, na tuko nao Wasafi kwa ajili ya kuwapromote na kuwafikishia nyinyi popote ulipo ujumbe kwamba vaa, pendeza na Duma OG. Sasa maelekezo mengine ni juu ya vitambaa. Vitambaa tumekubaliana kabisa ni Esma Dangote, mdogo wake na Diamond Platnumz, Sinza Afrika sana. Vitambaa kwa wakubwa na wadogo, hususan wakina mama. Bwana, nipo na nyinyi wakina mama. Kwa nini wakina mama lakini?
Mama zetu ni muhimu sana. Ndio maana hata ndugu yetu Harmonize ameimba wakina mama ni watu na nusu. Kwa hiyo mama ndo kila kitu. Najua hata maandiko yanasema mama ndo Mungu wa dunia wanavodai wenyewe. Ni muhimu sana. Sawa, hata mimi mwenyewe siku bibi harusi naye kashatoka, ni muhimu na mimi kwenda hapo kwa Esma hapo naye apate vitambaa. Siku moja na mimi niende hapo kidogo, nitakuja.
Kabla sijaondoka, timu ambayo inahakikisha kwamba mimi kuonekana vizuri kwenye upande wa sound, lakini pia napo lights na kila kitu. Kamera namba 1, namba 2 anahusika Tami kwenye upande wa sound, ndugu yangu Rama producer wetu, Mchizi Kichizi, dereva wetu anaitwa Uncle Bariki na editor The man of the match I call him, anaitwa Director Eza, anatishaga sana. Mimi unaniita Kyla Medi, the one and only, the bad and bougie. Hopeful by kesho pia napo tutakutana na Mchaga, atakuwepo kwenye show na maisha mengine yanaendelea. Bye bye.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m.